Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
Tu. Wa. Ne.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
Ne.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Tu. Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka. Ta. Kudu.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Kama wasemavyo Waswahili, bila kupanda daraja la Manzese, hili daraja la Darajani Manzese, hujafika Dar es Salaam. Ndivyo hivyo, nami nikataka kujua nini kimo hapo, na nimekuja leo katika daraja hili kujua maoni ya washabiki na wadau wa soka kuhusiana na mchezo ambao inafuata katika weekend hii ya Simba na Yanga. Ukumbuke kwamba Simba inacheza na Gwambina, lakini Yanga wanacheza na Mtibwa Sugar huko mkoani Morogoro. Na tutazungumza na wadau wa soka, watatuambia nini maoni yao. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera imesimama vyema Esther Msofe. Twende. Habari yako?
Fresh sister, niambie.
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dizo.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa Dar es Salaam.
Mchezo ambao unafuata dhidi ya Mtibwa Sugar, unaweza kuuzungumzia kidogo?
Mimi nauzungumzia mchezo unaofuata, lazima tuchukue pointi 3 muhimu.
Wewe kama unaonaje kikosi cha Yanga?
Kikosi cha Yanga kipo fresh tu, kipo vizuri yani. Ila kutokana kwamba kuna makosa tu madogo madogo kutokana na timu kwanza bado haijakaa sawa na nini, lakini timu baadaye itakuja itakaa vizuri tu. Itaungana fresh na tutapata matokeo fresh.
Nini hasa wewe kama mshabiki unavyoona kinachowasumbua sana Yanga?
Kinachosumbua Yanga pale yani kutokana kwamba yani mbele kule kuna kuwaile yani haijaungana bado timu kwenye kushinda mbele kule, yani bado timu haijaungana vizuri. Lakini nina imani kwamba mbele huko timu za mbele tutapata tu matokeo fresh.
Wewe kama mshabiki unaona tarehe 18 mwezi wa 10 dabi ya Kariakoo mtatusua?
Tunatusua kama kawaida, tunatusua. Yani pointi 3 lazima tuchukue kwa Simba tarehe 18.
Nini kinakufanya ujiamini sana?
Mimi najiamini kutokana kwamba mwaka jana yani timu yangu ilikoposia haiko vizuri sana tofauti na mwaka huu. Si unajua mwaka huu tunajiamini kwamba tuko vizuri na lazima tuchukue pointi 3 muhimu kwa Simba.
Licha ya uwepo wa wachezaji kama Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, je, unaweza kuamini kikosi cha Yanga hata bila wachezaji hao?
Ya, mimi naweza nikaamini. Kwa sababu yani kama Tuisila Master kuna Tonombe nini, si unajua pale wengi tu yani wanaweza kukaa nafasi zao na fresh, mchezo ukachezeka fresh na tunapata tu matokeo muhimu.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga tusife moyo tu yani kama yani muhimu tuipe support timu yetu, twende uwanjani, umeona tukashabikie timu yetu, matokeo pointi 3 muhimu tunapata yani tusiwaze wani kuhusu hilo.
Shukrani.
Sawa.
Simba unaionaje msimu huu?
Na Simba msimu huu ni timu ambayo imeenea kila idara, ni timu ambayo ina wachezaji quality, ni timu ambayo yani iko vizuri kiujumla.
Mchezo unaofuata ni mchezo dhidi ya Gwambina na kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera yupo kule. Unaona kwamba anajua vitu vingi kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara, upinzani na kila kitu. Uone kwamba hii itafanya nyinyi muweze kushinda mchezo huo?
Kuwepo kule Mwinyi Zahera sio sababu ya Simba isishinde mchezo. Na plani ya Simba kwamba kila mechi ishinde pata matokeo. Naamini Simba dhidi ya Gwambina tutashinda tu mapema tu. Ushindi mnono mapema tu.
Nini kinachofanya ujiamini kwamba Simba mbele ya Gwambina mnaweza kushinda?
Simba ina kikosi kizuri, ina wachezaji quality, umeona ina uongozi mzuri na kocha mzuri, kwa hiyo ushindi lazima. Haina sababu kwamba Simba kwani ipoteze mchezo, haina sababu ya msingi. Hakuna sababu hiyo ya msingi yani.
Wachezaji gani sana wanakukosha pale wakiwepo Simba?
Mimi bwana Simba bwana Morrison na Chama bwana da, hao ndo kiboko. Yaani ndo mwisho matatizo. Hao ndo wachezaji ambao nawafili sana.
Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza dhidi ya Biashara na kikosi cha pili ambacho kilicheza dhidi ya African Lyon, mchezo ule wa kirafiki uliochezwa Chamazi katika uwanja wa Azam. Kipi ambacho wewe unaona kinafaa kucheza na Gwambina?
Kikosi ambacho kinafaa kucheza na Gwambina ni kikosi ambacho tulicheza na Biashara. Kile ndo kikosi kinachofaa kabisa, ni kwa Gwambina kinawatosha ni kupata kufungwa goli 6, ni kufunga goli 6 Gwambina. Na mimi siku tutafunga goli 6 Gwambina.
Sawa. Nini ambacho kinafanya wewe uamini kwamba kuna goli 6 mbele ya Gwambina?
Simba na wachezaji wazuri, ina wachezaji wazuri, professional player, kuna wachezaji quality ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndio kitu ambacho nachojivunia mimi.
Ukiangalia tu kwa mbali Kariakoo Derby, mnaweza mkashipata ushindi mbele ya watani wenu wa jadi?
Hiyo mechi bwana la mapema tu. Yaani na Yanga tunafunga mapema, mapema, mapema. Kwa sababu Yanga hawako bora, hawako vizuri. Kwa hiyo kutokana na ubora wa Simba jinsi ulivyo, tutafunga tu mapema. Tutafunga mapema kwa sababu hata hivyo Yanga kama mchezaji wao ule anaitwa nani yule Mpemba ule Carlinhos.
Carlos Fernandez Carlinhos.
Huyo mchezaji. Kwanza Yanga wamemtapeli yule mchezaji na kwamba walimuonyesha clip za Simba kwamba bwana timu inatokuchezea hii hapa, lakini mwisho wa siku wamempeleka Yanga. Mwenyewe binafsi imemuma Carlinhos hiyo issue kwamba.
Hiyo story ulipatia wapi?
Story ambayo ipo. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi alilia sana na siku hiyo ambayo anaenda kupokelewa, alilia sana, akauliza unalia nini? Akasema bwana mimi nalia kwa uchungu, nimedanganywa na Yanga. Wameonyesha clip za Simba kwamba nafikia kwamba wanaonyesha uwanja wa Simba, wanaonyesha mazingira yanaonyesha Simba, kumbe tofauti. Na kikubwa zaidi kilichomliza ile jengo la Yanga lile, kwamba anasema mimi kwetu Angola jengo tunafugia njiwa, nashangaa huko naambiwa nilale huko mimi huko. Kwa hiyo ndio kikubwa kilichomuumiza Carlinhos hicho. Kwa hiyo Yanga usajili wao utavuta peli tu.
Shukrani.
Sawa dada, asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Ali bin Kosma, Dar es Salaam.
Mkazi wa wapi? Kwanza tukizungumzia katika kikosi cha Yanga. Leo tuko rasmi kuzungumza katika kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga unakionaje?
Kiko vizuri tu kikosi cha Yanga, mapungufu madogo madogo tu.
Mapungufu yao ni yapi?
Mapungufu kwenye finishing ya kufunga. Kwenye finishing ya kufunga huwa timu itakaa sawa, haina shida ile.
Tayari imecheza michezo mingi ikiwemo michezo ya kirafiki dhidi ya Aigonoa, imecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege Chamazi, imecheza mchezo na Tanzania Prison, Mbeya City. Michezo hii unaionaje katika kwenda kucheza mchezo na Mtibwa Sugar kati Mtibwa Sugar tayari walishalazana bao 1-1 na Simba Sports Club kule Morogoro.
Yaani siku zote kwenye mpira dadangu, yaani Simba kudraw na Mtibwa sio Yanga atadraw na Mtibwa. Yanga tunapata matokeo bila shida. Kwa sababu wao Simba wanachochukulia wakidraw timu yao, wakidraw wao najua na sisi tutadraw. Sisi tutatoka na pointi 3 Mtibwa, utakuja kuniambia.
Wewe kama shabiki wa Yanga, unaionaje Yanga msimu huu?
Yanga iko vizuri kabisa dadangu, yaani ile timu haina shida kabisa. Yaani tutafanya vizuri na ubingwa tutabeba tu.
Tayari baadhi ya wachezaji wa Yanga, Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe wameshaanza kuonekana kwamba kuna baadhi ya wachambuzi wameweza kusema kwamba kiwango chao kinashuka. Hii kwako kama mshabiki unaizungumziaje?
Yaani anayesema kiwango kinashuka cha Tuisila na Tonombe, huyo ni ana upungufu kidogo, kwa sababu wale wamecheza mechi chache na wanapambana na wanapata matokeo. Yanga haijafungwa, imedraw, imeshinda.
Kwani kukosekana kwa Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda katika timu zao za kitaifa, national team, wewe unaona kama hii inaweza kuletea madhara kwao kwa ajili ya kucheza Yanga, kwamba waonekana hawana thamani kubwa?
Asilimia nyingi wachezaji wote wanaokuja huku Tanzania huwa wanakuwa wa kawaida kutokana na ligi ya kwetu ina tatizo, ndio maana kija huku mchezaji anang'aa. Hata yule Bernard Morrison alikuwa alikotoka alikuwa hana namba, kaja huku Tanzania, ligi ya Tanzania ni dhaifu sana. Kwa hiyo mtu hata akitoka kule B au C, akija huku anaonekana. Akija huku anaonekana, dada, ligi nyepesi sana huku.
Kwa nini umesema ligi ya Tanzania ni dhaifu?
Ni dhaifu kutokana na mchezaji kule hajulikani, sawa. Akija huku anang'aa. Hata historia ya Bernard Morrison huko alikotoka alikuwa anakaa benchi na alikuwa hana namba, lakini kaja Tanzania kang'aa na kila mtu anamgombania, lakini mchezaji wa kawaida sana. Kwa hiyo ligi ya kwetu Tuisila Kisinda na Tonombe wataonekana tu, na hata wanaosema watawataka baadaye.
Unazungumzaje Yanga ambao itacheza na Mtibwa Sugar? Wewe kama wewe unabashiri matokeo yatakuwa ngapi?
Matokeo huwezi kubashiri, lakini pointi 3 tunachukua tatu tukishinda goli moja. Sio kwa sababu mtu anashinda goli nyingi na sisi tushinde goli nyingi. Sisi tukipata goli moja, pointi tunabeba pointi 3, lakini tuna imani pointi 6 tutatoka nazo mikoani tipu hii.
Tukizungumzia kidogo kwa mbali, tarehe 18 mwezi wa 10 mtachukua kweli ubingwa?
Dada, hiyo dabi ya Simba na Yanga huwezi kwenda na matokeo yako mkononi, kwa sababu kuwa na kikosi bora sio kupata matokeo ya Simba na Yanga. Yaani timu ya Simba na mechi ya Simba na Yanga inaamuliwa na matokeo. Yaani sio kwa kikosi bora ukapata matokeo, ile mechi ngumu wote anaweza akashinda. Kwa sababu mwaka jana Yanga ilikuwa hoi hai, tia maji tia maji, tumechukua pointi 4 kwa Simba. Kuliko mwaka huu. Sisi hatuwezi kufungwa na Simba kwenye ligi. Watatufunga mashindano ya ovyo ovyo ya Bonanza kama FA nini, sio kwenye ligi. Hata utuamshe usiku wa manane, sisi tunachukua pointi 3 kwa Simba au sare.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sugar?
Anasema wasiwe na wasiwasi, pointi 3 tunabeba Morogoro bila shida. Utakuja wote anaibisha atie mzigo. Sisi tunachukua pointi 3 bila shida. Yaani Mtibwa ni mwepesi tu kwa Yanga. Sio Simba kapata matokeo magumu sisi tushindwe. Sisi pale tunabeba pointi 3 bila shida. Yaani bila shida. Jumapili hiyo.
Utakuwepo uwanjani?
Hapana, sitojaliwa kwenda.
Shukrani.
Haina shida.
Safi, niambie.
Salamu, unaitwa nani?
Omi.
Unaishi wapi?
Manzese.
Simba mpaka sasa imecheza mechi mbalimbali za kirafiki, pia imecheza mechi za ligi kuu Tanzania bara. Unaionaje mpaka sasa hivi?
Simba iko poa, ipo vizuri. Yaani Simba imenoga kiukweli.
Baada ya michezo hiyo ambayo imecheza, kuna mchezo unaofuata dhidi ya Gwambina.
Ndio.
Na tayari aliyekuwa kocha zamani wa Yanga Mwinyi Zahera yupo kule, anajua mbinu zote za ligi kuu Tanzania bara, japokuwa si kocha lakini anajua mbinu za ligi kuu Tanzania bara. Unaonaje hii kwako?
Haisumbui. Sababu sisi tunajiamini, yoyote atakayekuja Taifa ataacha pointi. Simba ipo vizuri, Simba imenoga sana. Yaani kwa hilo halitupi shaka.
Kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Biashara United ambacho kilipiga 4-0 na kikosi ambacho kilicheza na African Lyon, kipi ambacho ni kikosi bora kwako?
Kikosi bora kwangu, kikosi chote kipo vizuri kwa sababu mwalimu, kila mchezaji anatakiwa amwamini, na kweli kila kikosi kinachoanza tunakiamini sana. Na African Lyon tumecheza vizuri, na Biashara vile vile tumecheza vizuri. Hatuna tatizo na chaguo la mwalimu.
Lakini kikosi cha pili kilionekana kupata matokeo mazuri dakika za mwishoni. Kumbuka kipindi cha kwanza kizima walitoka bila. Kipindi cha pili Mugalu akaanza. Wewe unaonaje kwamba hii bado haitaweza kuleta shida dhidi ya Gwambina
Kuanza mechi na Biashara au na African Lyon?
na African Lyon?
Nani mbona alianza mwanzo mwisho, nani alianza? Mugalu. Na ndo kama hivyo kwamba katupa matokeo mazuri, sababu kipindi cha kwanza, alafu ukitegemea kwamba ule uwanja umebana, tofauti na uwanja wa Taifa. Wale watoto walikuwa wanabana sana uwanja, na kweli katika plani yao walifanikiwa. Lakini kipindi cha pili tukasema sasa tunafanya kazi tupate matokeo, na kweli tumefanikiwa, tumpata matokeo.
Mchezo unaofuata dhidi ya Gwambina unaozungumziaje?
Ule ni mpira, matokeo yote yanaweza kupatikana, sisi tutalizika. Nawaambia wana Simba wenzangu kwamba tunajiamini timu yetu mzuri, lakini mpira una matokeo ya aina tofauti. Kuna matokeo ya sare, ya kushinda na kufungwa, kwamba tunaenda Taifa tukijiamini tunapata matokeo. Lakini tukija tukikosa matokeo tusimlaumu mwalimu kwa chochote, kwa sababu mpira ndio upo hivyo.
Tuambie kidogo kuhusiana na Kariakoo Derby tarehe 18 mwezi wa 10. Unaona kama mnaweza mkaweza mkawapiku wenzenu pointi ama kuna chochote kitatokea?
Kiukweli timu yetu sisi tunaiamini. Na kila tunapoangalia wenzetu kwamba tunaona kama hawaeleweki eleweki, lakini dabi inakuwa na mambo mengi sana. Ukiangalia kama ile dabi waliotufunga 1-0, hatujategemea vitu kama vile, kwa sababu tulitoka na matokeo, tunaamini kwamba tunaenda tunawafunga Yanga, lakini mwisho wa siku akapata matokeo wao. Unaona, tumerudi tumelizika, lakini kwa uhalisia nina imani kwamba hata wewe mwenyewe mwandishi ukiangalia unajua kabisa kwamba mtani hatoki. Yaani mtani kutoka pale Taifa hatoki, hata achinje jogoo safari hii lazima tumuue.
Unazungumzia wachezaji gani ambao watamfanya mtani asitoke?
Da, bwana, kwa mapendekezo yangu kama pale mimi utaniwekea Benadi, utamwekea Luis, utamwekea nani mwamba wa Lusaka, mzee wa visigino, nafsi yangu mimi kiukweli italizika sana.
Shukrani.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV Online, naamini umesikia mengi ambayo na umetazama mengi ambayo mashabiki kindakindaki na wanachama na wadau wa soka kwa pande zote mbili, watani wa jadi wa Simba na Yanga, wamezungumza juu ya timu hizo zao katika kuelekea katika mchezo wa Simba na Gwambina, lakini katika upande wa pili Yanga na Mtibwa Sugar ambao utachezwa huko Morogoro. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera imesimama vyema Esther Msofe, na hii ni Manzese Darajani.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2. A.
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E.
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2. Ki.
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka.
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Zo.
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne.
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le.
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.